Wesu. Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amesema tatizo la ukosefu wa luku nchini linalochangia usumbufu kwa Watanzania limechangiwa na kusimamishwa kwa makampuni ya uwakala wa kuuza luku hadi watakapokidhi matakwa na taratibu za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tamko la Waziri Simbachawene limekuja kipindi hiki hali ya sintofahamu ikiendelea kushuhudiwa kutokana na huduma ya luku kupatikana kwa uchache kabla na baadaye shirika la ugavi wa umeme nchini Tanzania TANESCO hawajachukua hatua na kurejesha utaratibu kwenye hali ya kawaida. Mwandishi wetu anakuja na taarifa kamili.
Watanzania wamekuwa kwenye hali ya sintofahamu ya kupata huduma ya umeme kwa kipindi cha karibu siku mbili, huku wakishindwa kununua luku kwa njia ya simu za mikononi na hata mawakala, na kulazimika kuipata huduma hiyo katika vituo vya TANESCO pekee. Hali hiyo inaonekana kumgusa waziri mwenye dhamana ya nishati hapa nchini, Simbachawene, ambaye anatumia mkutano wake na wanahabari kuweka bayana kile kilichochangia usumbufu uliojitokeza.
Tatizo lililojitokeza ni kwamba wako mawakala ambao makampuni mawili mawakala ambayo yenyewe ndiyo yana mkataba wa kuunganisha wateja kupitia makampuni ya simu ili kuweza kuuza umeme na ukanunua kwa njia ya simu ya mkononi. Sasa kilichojitokeza, mmoja kati ya hawa makampuni mawili ana matatizo na TRA, lakini kutokana na matatizo yale ilibidi aondolewe kwenye system, na alipoondolewa kwenye system likajitokeza tatizo la namna ambavyo sasa yale makampuni ya simu ya Tigo, Voda, Airtel yanatakiwa kuhama kutoka kwenye system ya yule mtu wa huduma ile kwenda kwenye system nyingine.
Licha ya swala la kukosekana kwa umeme, lakini kitendo cha wahandisi kuwa wajeuli na kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kinamfanya Waziri Simbachawene kutaka wachukuliwe hatua za kinidhamu.
Tunachekeana mno. Kama nyie management imeshindwa kuchukua hatua, niwaagize leo sasa mchukue hatua kwa wahandisi wanaodili na wilaya zifuatazo. Wilaya inayoshirika mpaka Tabata Magengeni, yule hamna kitu, hajui anachokifanya, matatizo ni mengi, kwa sababu ukienda kule Msimbazi kule bondeni kule sidhani kama anafikaga, na kule tumepeleka umeme lakini nguzo zimekaa hovyo hovyo. Kuna nyumba za watu wameripoti na wana namba hizo wamezitoa kwa watu, lakini hawajaenda kuwahudumia. Na yule watazara, kwa hiyo injinia yule pale na yeye wa pale naye hafai, yule naye watemeke, hatuwezi tukamwacha. Na yule achukuliwe hatua za kinidhamu, maana nyinyi ndio mnaedili na emergency. Chukueni hatua za kinidhamu dhidi yao.
Uwepo wa vibarua unaonekana kumkera Waziri Simbachawene, na hivyo anasema viongozi wa TANESCO ni lazima waajiri vibarua ili kuepusha vitendo vya rushwa vinavyofanywa na watu hao.
Hivi huyu kibarua ambaye hana mshahara, hana maslahi nyingine, unampelekaje akawa na contact na mteja kwa kiasi hicho? Lazima watachukua rushwa tu, na hili lazima tuiaddress. Kama hawa watu mmewatumia kwa muda mrefu, si muwaajiri.
Shirika la Ugavi wa Umeme Tanzania TANESCO ndio lenye dhamana ya kutoa huduma ya umeme nchini, lakini kwa sasa kumekuwa na vikwazo kati ya jamii na wafanyakazi wa shirika hilo kutokana na kuwa ushirikiano hafifu kati yao. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.